RPC yuko wapi? OCD yuko wapi? Kamati ya usalama ya hapa yuko wapi? Hebu asimame. Kamati ya usalama ya wilaya. Naona yuko mmoja, lakini ni maana yangu ilikuwa ni nini? Huyu bwana yuko hapa, amekuja hapa kushuhudia vizuri tu, alafu kesho sasa inabidi ageuke akuweke pingu kukupeleka lock up. Tumekuja hapa tumeshangilia, tumeongea vizuri, tumetiana moyo. Baada ya miezi 6 Jaa People hata kuwa huyu, maana sasa huyu anaitwa Jaa People, mtu wa watu. Sasa wale watu wakianza kumsota, bwana we, mbona maji hayatoki? Huyu aliyeshuhudia hapa akapiga makofi kwenye kazi yako nzuri, kabisa akuwekee pingu, apeleke mtu lock up, tuanze kusumbuana. Na wengine mnakuja wanakuwa ni partners, wakilipwa hela kwenye akaunti, kila mmoja anayedaiwa lini, anaenda analipa lini, anayedaiwa Bukoba anaenda kulipa Bukoba. Hela ambazo zilipaswa kufanya mradi hapa hazifanyi kazi. Mnaanza kutafutana. Serikali watajenga mtambo wa kubadilisha hayo maji ambayo sasa ni machafu yaweze kuwa ni maji safi na salama kwa matumizi ya wanadamu. Kwa hilo na naamini kwamba kwa kufanya hivyo, Mzee Mabula, mwenyekiti wa bodi, utakuwa umepata unafuu sasa wa kuweza kuwa na bodi ambayo angalau baadhi ya maswali ndio wanasema anayefahamu ni siri ya mtungi. Maana sasa tunakunywa maji ya tope. Ni kweli kwamba vyanzo vinaharibiwa, ni jibu la haraka na moja kwa moja, lakini ile kwamba twende kwenye kutibu sasa tumepata jibu ambalo na mimi itatupa confidence na litatuongezea watumiaji wa maji. Wakishaona maji ni mazuri, safi na salama, itatuongezea pia watumiaji na mita na nini na dira zile. Naamini kwamba mamlaka itakuwa na nguvu kuliko ilivyo sasa. Nimesema vizuri hapa kwamba miradi hii mnaomba kwenye mtandao, lakini naomba nikuhakikishie kwa Watanzania, akienda pale mbunge akalalamika kwamba mradi uko chini ya kiwango, watasema meneja wetu aliongwa, atatukanwa mitandaoni na matusi yote. Watu wa RUWASA na serikali wanaongwa tu, hawa wakandarasi wanawaongwa, na kumbe maskini wa Mungu, wewe uliomba mradi wewe mwenyewe kwenye mtandao. Hapa kila mtu anabebesha matusi. Kwa hiyo inapokuwa substandard inaonekana sasa sisi wenyewe serikali tulichagua mpangi, tukachagua na afu sasa tumepata. Kwa hiyo nikuhakikishie, mimi ni mdau mkubwa sana wa wakandarasi. Nimezungumza kwenye mikutano mikubwa kabisa ya viongozi, na ndio maana unaona tulifikia mahala kwamba baadhi ya miradi wafanye mazao ili kuwajengea uwezo. Na mimi nikuhakikishie, ukifanya miradi yako vizuri, wala huna haja ya kutafuta mtu, sitakwenda kutafuta wenyewe. Yaani ukipata tu mradi unasema mpigieni yule. Na bahati nzuri umepata miradi miwili, ni mahala pawe kuonyesha ushupavu. Papo mahala pale kwa wakandarasi, kama mkandarasi ni mzuri, sisi hatupati shida hata kuongea na mabenki kwamba tuna hali ngumu, tunaomba ukubali kwa advance huyu afanye kazi yake vizuri.
Je, umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, hii ndiyo yenyewe.